Kama Mungu hakurudi nyuma kwenye uumbaji wake, na uumbaji haujawahi kurudi nyuma, wewe kama Mkristo hautakiwi kurudi nyuma kwenye nini? Ukristo wako. Lakini kuna siri kubwa sana kama tukijua sisi kama ni Wakristo na Mungu ametuumba na tuko ndani yake. Kama tuko ndani yake tunapaswa kuyaishi yaliyoko wapi? Ndani yake. Hautakiwi kutoka nje ya msingi ambao Kristo ameuanzisha ndani yako kwa ile kazi ya msalaba. Kukua ni hali ya kuongezeka, kukua ni hali ya kuendelea, kukua ni hali ya kupanuka katika kila eneo. Mwanadamu anapozaliwa anakuwa. Tangu siku ulipozaliwa hauko kama ulivyozaliwa. Ulipozaliwa ulikula chakula, ulikula maziwa ya mama, ukanywa maziwa ya mama, ikafika stage ukaanza kukaa, ikafika stage ukaanza kutambaa, ikafika stage ukanyanyuka, ukawa unaanguka unasimama, unaanguka unasimama, unaanguka unasimama. Ikafika stage, ile stage ya kuanguka ikawa imepotea kwenye maisha yako. So, kwenye Ukristo wetu kuna stage inafika ya kuanguka, kuna stage inafika utatambaa, kuna stage itafika utasimama, hautaweza tena kufanya nini? Kuanguka. So unapokuwa umempokea Kristo Yesu hautakiwi kuanguka. Haleluya! Unapokuwa ndani ya Kristo Yesu unatakiwa kuendelea kuwa imara siku zote, kutopoteza ile uwezo wa kufanya nini? Wa kusimama. Ili usimame, kile kilichokufanya ukakua ndicho unatakiwa kuendelea nacho. Hakuna ukuaji kama hakuna kula vizuri. Mwangalie mtoto anayekua, mwangalie namna anavyokula. Mwangalie mtoto mwenye afya, angalia namna anavyokula. Sasa sisi tuko ndani ya Kristo Yesu. Biblia inasema sisi tumezaliwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Na kama tumezaliwa na Mungu, na Biblia inasema tumezaliwa kwa neno. Sasa kama umezaliwa kwa neno, chakula chako hakiwezi kutoka nje ya yule aliyekuzaa. Naongea na mtu mmoja. Nasema chakula chako hakiwezi kutoka nje ya yule aliye. Hauwezi kukua kama hujaamua kula. Lazima ukubali kula ili uweze kukua. Makuzi ya mwili wako, makuzi ya ufahamu wako yanategemea nini unachokila. Lazima turudi kwenye msingi. Msingi wetu ni nini? Tumezaliwa katika nini? Lazima tule neno. Ndio maana Kolosai 3:16 inasemaje? Inasemaje? Neno la Kristo likae kwa wingi wapi? Haliwezi kuingia. Nikwambie, hakuna chakula kinaingia ndani yako bila wewe kukiingiza kupitia mdomo wako. Hakuna neno linaweza kuingia ndani yako kama hujaamua kufanya nini? Kuliingiza. Luka 2 mstari wa 40.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Ndio. Ndio. Haleluya kanisa.
Amen.
Maandiko yanasema yule mtoto akafanya nini? Akakua. Inaendelea inasema kwamba akaongezeka nini? Huyu mtoto asingeongezeka nguvu kama asingekuwa na kitu kiko ndani yake. Haleluya. Ili aongezeke nguvu, lazima kuna kitu kilikuwa kinaingia ndani yake. Na ukimsoma huyu mtoto anaandikwa hapa, mwangalie Yesu anasema hata kazi ninazozitenda sio mimi ninayezitenda, bali ni yule aliyoko wapi? Ni Baba anayezitenda aliyoko ndani yangu. Haleluya. Kwa maana nyingine alikuwa anamaanisha siwezi kutoa neno kuwalisha kama hasijalishwa na Baba ndani yangu. Haleluya. Anaongezeka katika nguvu kwa sababu kuna neno linaingiza, neno linaingia kama chakula ndani yake, kumletea nguvu ndani yake ili aweze kutenda kazi ya nani? Ya Baba. Haleluya. So ili uwe na nguvu ndani yako kama mtoto, ili uwe na nguvu katika kukua kwako, lazima ukubali kula chakula. Chakula pekee ndio kinaweza kujenga nguvu ndani ya mtu. Katika roho yako, ili uweze kuwa na nguvu, lazima ukubali kuwa na nini? Na chakula. Kula chakula, kula chakula. Mtu asiyekula utaona afya yake inatetereka. Sisi tuliookoka tunapaswa kuwa na nguvu ndani yetu. Kama Yesu alikuwa katika nguvu, wewe ni nani usiendelee kuwa na nguvu ndani yako? Haleluya. Na maandiko yanasema nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Kwa sosi ya nguvu ni kuwa na Roho Mtakatifu. Nikwambie kitu, sehemu palipo na neno pana Roho wa Mungu. Sio kama umenielewa. Sehemu palipo na nini? Na neno pana Roho wa nani? Wa Mungu. Angalia kwenye Mwanzo jinsi uumbaji ulivyotokea. Roho wa Mungu alikuwepo, alikuwa anasubiria neno lije. Baada ya Mungu kutamka, Roho Mtakatifu ana take place kuanza kutengeneza mazingira. Utimilisho wa nguvu ndani yako ni neno la Mungu ndani yako. Biblia inasema Mungu ni roho, Mungu ni neno. Palipo na Mungu pana roho. Haleluya. Palipo na roho pana neno. So kubali kuliingiza neno ili uweze kukua.
Tuna movement ya Roho Mtakatifu. Ili iweze kuwa na nguvu, lazima tukubali kuishi kwenye nguvu. Haleluya. Ili tumuone huyu Roho Mtakatifu katika udhihirisho wake, lazima neno liwe sehemu ya maisha yetu. Haleluya. Lakini kwa nini tunamtaka huyu Roho Mtakatifu? Ili tuendelee kukua. Kwa nini tunahitaji hili neno? Ili tukue. Neno ni chakula cha roho zetu. Tunaposhibisha roho zetu, ndipo tunaamua kukua katika kumjua nani? Mungu. Lakini inaendelea nasema kwamba yule mtoto alikuwa akaongezeka katika nguvu, akaongezeka nguvu, amejaa hekima. Amejaa nini? Hekima. Na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Na neema, uwezeshaji wa kimungu ulikuwa wapi? Juu yake. Huyo Kristo Yesu ndio hekima yenyewe ya Mungu. Wakorintho wa kwanza nafikiri inaongelea kwa habari hiyo hekima yenyewe ni Kristo Yesu. Nimesema alikuwa akiongezeka katika hekima. Kwa hiyo katika maisha ya Kristo Yesu, kipindi anakuwa katika utoto, hali ya mwili kabisa, kipindi anakuwa katika hali ya mwili na anakuwa katika hali ya kimungu kabisa ndani yake. Biblia inasema alikuwa anaongezeka katika hekima ya kimungu ndani yake. Kwa the more anakuwa, the more hekima ya Mungu inaongezeka ndani yake. Haleluya. Namna anavyozidi kuwa ndivyo hekima inaongezeka ndani yake. Na nikwambie kitu kimoja, hauwezi kuipata hekima ya Mungu nje ya neno la Mungu. Kinachofanya hekima ya Mungu ingie ndani yako ni lile neno la Mungu unaloingiza wapi? Ndani. Kwa hiyo tunapokuwa, hatukui katika kunena kwa lugha tu peke yake. Ni vizuri kunena kwa lugha, lakini hatukui katika kunena kwa lugha peke yake. Tunakuwa pia katika hekima ya nani? Haleluya. Lakini huyu mtoto Biblia inasema kwamba neema ya Mungu ilikuwa, kuna uwezeshaji unakuwa ndani yako unapoamua kukua. Nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu nani? Kwa kuna vitu viliambatana kwenye hali ya kukua. Cha kwanza tunaona kwamba huyu mtoto alikuwa katika hekima. Hekima iliongezeka. Cha pili tunaona kwamba neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Lakini pia tunaona kipengele kingine hapa sema alikuwa katika nguvu, alikuwa na nguvu ndani yake. Yule anayeamua kukua lazima uwe na nguvu ndani yako. Hauwezi ukawa Mkristo unajiita Mkristo huna nguvu ndani yako. Mkristo yoyote lazima awe na nguvu ndani. Ukristo ni kuwa na nguvu. Ndio maana Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nini? Nguvu. Haleluya. Hawa wanaoteka ni hawa Wakristo, watu ambao wamemkubali Kristo ndani yao, watu ambao wamekubali kuishi na Kristo. Hawa ndio wanaoteka ufalme wa Mungu. Haleluya. Sasa huwezi kuteka kama huna nguvu. Lazima uwe na nguvu ili uweze kuteka ufalme wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Na ndivyo Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba alikuwa na nguvu ndani yake. Aliweza kuyashinda mambo yote ya kimwili kwa sababu nguvu ilikuwa ndani yake. Haleluya. Ukisoma Biblia inasema kwamba yeye alijaribiwa katika mambo yote na katika mambo yote hakutenda nini? Kwa sababu gani? Kuna nguvu ya uwezeshaji ilikuwa ndani yake kumsaidia kwenye mambo ya mwili asiweze kuyaendea. Haleluya. Aliweza kuyashinda mambo ya mwili. Sasa kama tumeamua kukua, lazima tukue katika nguvu. Sema katika nguvu. Sasa sisi ni Wakristo, tumempokea Yesu ndani ya maisha yetu. Kama tumempokea Kristo ndani yetu na tumeamua kukua ndani yake. Usipoamua kukua, kanisa haliwezi kubadilika. Usipoamua kukua, wewe unakuwa ni kigezo au kizingiti cha kuzuia wanaokuja kuweza kukua. Nikwambie kitu, kama wewe haukui, una level fulani umefikia, unaona kwamba hii level inanitosha, siwezi kuongezeka hapa. Hauwezi ukaachilia kitu ndani ya mtu kinachoweza kuzidi wewe. Yule anayekuja utampa kama wewe, na baada ya kumpa kama wewe utaishiwa. Baada ya kuishiwa hutakuwa na kitu cha kuweza kumpa. Haleluya. So sisi ambao tumempokea Kristo Yesu na sisi ambao tumekaa kwenye neno ambalo Apostle Onesmo Ndegi ametufundisha mahali hapa kwa muda mrefu, tusipoamua kubadilika, wanaokuja hawataweza kuliona badiliko. Itafika kipindi utamuona mtu anataka kukua na wewe ndio umemfanya ili akue. Utamuona anataka kukua, utaanza kupiga majungu juu yake ili asikue. Utakuwa ni kizuizi cha kuzuia mtu kukua. Na hiyo ipo makanisani. Kwa sababu gani? Mtu anaona wivu, kwa nini huyu aende? Kwa nini huyu aende? Mtu amekuja na moto anataka kukua, wewe unamzuia. Fungua kwenye Mathayo, Mathayo ngapi pale? Mathayo nasema huyo wewe unafanyika kuwa Farisayo. Ni nani? Farisayo. Unafanyika kuwa nani? Farisayo. Sema Farisayo. Farisayo ni mtu ambaye hapendi kuona mwenzake anafanya nini? Anakwenda. Kwa sababu gani? Wamejaa sheria, wamejaa kumjua Mungu kupitia sheria walionayo. Lakini Biblia inasema kwamba nyie Mafarisayo mnatumia nguvu nyingi sana kwenda baharini, kuja nchi kavu, kuweza kumwokoa mtu huyu. Baada yake mnamfanya kuwa mbaya kuliko nyie. Unaona kazi ya Farisayo? Yeye anakuwa ni kizingiti. Kwa kama kanisa Tusiamue kuwa mafarisayo. Nina neno la Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Wewe kama umeokoka usikubali kuwa farisayo ndani ya nyumba nani? Kubali kukua na kuweza kuwafanya wengine wakakua. Haleluya. Tuache uokovu wa kishamba wa kuoneana wivu. Haleluya. Kama mtu ana neema ya kukua, kubali kukua, kubali kumkuza mtu. Sio kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Lazima tukubali kubadilika kama Wakristo. Tusikubali kuishi kwenye misingi ya kudidimizana. Sawa kanisa? Sawa kanisa? Mathayo 23 mstari wa 15. Biblia inasema wale wenu waandishi na nini? Na Mafarisayo, wanafiki wa nini? Wanafiki. Mtu asiyetaka mwingine akue, huyo ni mnafiki. Haleluya. Si ni maandiko, kwani ni mimi? Mimi natoa kile ambacho Roho Mungu amefanya nini? Kuna watu wanaonea watu wivu kukua. Mtu amekuja ana neema ya Mungu ya katika kukua, anataka akue, wewe unakuwa ni kizingiti cha kuweza kumrudisha nyuma. Hiyo haifai ndani ya nyumba ya Mungu. Hiyo haipaswi ndani ya nyumba nani? Kama wewe hutaki kukua, baki hivyo hivyo. Apostle Ndegi anatuambiaje? Apostle Ndegi anatuambiaga wazi, anasema usikubali kuwa kama jiwe la mtoni. Maji yanapita linateleza, ukilishika hivi linateleza uchafu. Lakini liko kwenye nini? Kwenye maji. Haliwi safi. Liko ndani ya mto, kila siku maji yanapita pale, haliwi safi. Sasa usikubali kuwa mnafiki. Unamsaidia mtu, unamsaidia, umekubali kumsaidia kiroho. Anakuja anakusaidia vizuri, anafika level fulani. Huyu anayekusaidia, mimi ninayekusaidia, afu naanza kupiga majungu. Naanza kukusema. Naanza kusema juu yako. Ah, una anajifanya wa kiroho sana. Anajifanya anaenda karibu na Mama Lilian Ndegi. Kuna watu hawapendi hata kuona mtu anaenda karibu na mama baba. Kwa sababu gani? Hawakui. Hawakui. Si kweli? Kwa sababu gani? Hataki kukua. Ukikua, kinachokupa nafasi, Apostle Ndegi aliwahi kutuambia siku moja, kinachokupa nafasi ni kazi. Ili ufanye kazi, kazi ndio inakukuza. Haleluya. Haleluya kanisa. So kubali kuliingiza neno la Mungu ndani yako ili uweze kukua. Usikubali kuwa farisayo. Mwambie jirani yako usikubali kuwa farisayo. Biblia inasema ole wenu waandishi na mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu. Yaani wako radhi tunafanya asipotee hata mmoja. Wapo pamoja, tuko nao pamoja. Tunaenda kwenye asipotee hata mmoja. Tunavuna roho za watu, tunazileta mahali hapa, zinakaa. Yaani wao mnaenda kuokoa mtu, alafu mnakuja mnamharibu zaidi yako wewe mwenyewe unamharibu mara mbili ili tu aende jehanamu. Najua hii injili hamuipendi. Najua hii hamuipendi. Na wala maandiko hamyasomagi nyie. Usimfanye mtu kurudi nyuma kwenye maisha ya wokovu. Ile kazi ya msalaba ililenga kila mtu amjue Mungu. Na hii kumrudisha mtu, Mungu akubariki sana pastor. Hii kumrudisha mtu nyuma ni kwa sababu tu hujaamua kukua. Kwa sababu mtu anayekuwa anamjua Mungu, mtu anayekuwa anamjua nani? Mtu anayekuwa anajua thamani ya kazi ya msalaba. Kama anaijua thamani ya kazi ya msalaba, hawezi kufanya mtu yoyote kumrudia shetani. Hawezi kumkatisha mtu tamaa akiwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo kukua kuna muhitaji kila mmoja. Na level yetu ya kukua, level yetu ya kukua haiamriwi na mchungaji, haiamriwi na mtu. Mmekataa kusikia hilo. Najua hiyo ngumu kumeza. Nikwambie kitu, level yako ya kukua haiamriwi na mchungaji, haiamriwi na mtu mwingine, inaamuliwa na wewe mwenyewe. Haleluya. Na kiwango cha mwisho cha kukua, hey, Biblia inasema mkue mpaka mfike kimo cha nani? Mkue mpaka mfike kimo cha nani? Kwa level ya kukua ni Kristo Yesu. Umefika kwenye level ya Kristo Yesu mpaka unaanza kumpiga mtu majungu. Umefika kwenye level ya Kristo Yesu mpaka unamrushia mtu maneno ambayo anakuwa, mpaka unaumiza moyo wa mtu. Unajua thamani ambayo Kristo Yesu aliitoa pale. Biblia inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alifanya nini? Alituokoa, si ndio? Alikufa kwa ajili yetu kwa kupenda kwake mwenyewe. Sisi tungali wenye dhambi. Tukiwa wenye dhambi, alitupenda hivyo hivyo akatuokoa. Angalia thamani ya mtu. Akiwa mwenye dhambi, Mungu anasema hapana, haja yangu ni huyu mwenye dhambi, ninamtaka. Na ndio maana hata wale mafarisayo walivyokuja kumwambia nini, anasema mimi sijaja kwenye Kwenye wazima, si ndio? Amekuja kwa wagonjwa. Wagonjwa wanahitaji tiba. Haleluya. Kwa hiyo Kristo alikuja kwa watu hao. Sasa wewe umeokoka, tena una neema, mtu kaletwa kanisani, alafu unaanza kumponda arudi nyuma. Lazima tukubali kubadilika. Hayo ndio Roho wa Bwana anafanya nini? Anasema kwamba tukubali kubadilika, tukubali kukua. Mtu anayekua hana wivu. Mtu anayekuwa hana wivu wa kuona maendeleo ya kiroho ya mtu mwingine. Mtu anayekuwa anatamani kuona kila siku mtu anaongezeka. Haleluya. So tukubali kukua katika kumjua Mungu. Biblia inasema yule anayeona kwamba anajua hajui. Umewahi kusoma hilo andiko? Anayejiona kuwa anajua hajui. Na kuna andiko moja anasema kwamba kipofu hawezi kuona. Kipofu akimuongoza kipofu wote wanatumbukia wapi? Shimoni. Ukiwa kipofu kwenye maisha ya kutokukua, ukiwa kipofu hauwezi kumuongoza mtu kwenye usalama. Utamdumbukiza mtu shimoni tu. Ndio maana samahani kusema hivi, tuna Wakristo hawana Mungu kabisa, wanajiita Wakristo. Hawana Mungu kabisa. Kuna watu wanasali kila siku Jumapili na wanakuja wamependeza, wamepiga suti, wamependeza, yani wamependeza, wameunyuka. Lakini hawana Mungu ndani yao. Ni kweli. Kila siku nao kanisani, kila siku tunao hapa, lakini hawana Mungu. Hawana Mungu kabisa. Sasa mtu kama huyo akikutana na mtu anaamua kukua, ni rahisi sana kuvuta. Ni rahisi sana kufanya nini? Biblia inasema kwamba wote